Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu yangu katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Na leo tutafakari kwa pamoja sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo au sherehe ya Ekaristi Takatifu. Sherehe hii ya Ekaristi Takatifu huwa inaadhimishwa Jumapili baada ya sherehe ya Utatu Mtakatifu. Hii ni sherehe kubwa sana katika kanisa kwa sababu inamgusa Kristo mwenyewe. Tujiulize kwa kifupi, hii sherehe ilianzaje? Historia yake fupi ikoje? Mnamo mwaka 1263 kulikuwa na padre mmoja Mjerumani kwa jina la Peter ambaye alitoka kwa Ujerumani akiwa anaelekea Roma kwa hija. Basi akawa amesimama kwenye mji mmoja wa Italia uitwao Bolsena na akaamua kuadhimisha misa takatifu. Lakini wakati huo kulikuwa na wanateolojia ambao walishaanzisha mjadala wa kuwa na wasiwasi kwamba hivi padre anapoadhimisha misa na pale wakati wa mageuzo akatamka yale maneno ya Yesu, hivi kweli unakuwa ni mwili na damu ya Yesu ule mkate pamoja na divai anavyovitumia? Kwa hiyo kulikuwa na mjadala na baadhi ya watu wanasema labda si kweli, wanakuwa na wasiwasi. Kuona huyu padre pale alipokuwa anaazimisha misa alishakuwa na wasiwasi katika maisha yake kwamba kweli padre anapoadhimisha misa kweli ule mkate na divai vinageuka kuwa mwili wa Kristo. Basi akiwa anaadhimisha misa hiyo katika kanisa hilo katika mji wa Bolsena kwenye kanisa la Mtakatifu Kristina, alipomaliza mageuzo, yani kubariki mkate na divai, akaona ule mkate ambao ulikuwa tayari umegeuzwa kuwa mwili wa Kristo unavuja damu, tofauti na sisi tulivyozoea. Kwa sababu tulivyozoea sisi, baada ya mkate kuwa mwili wa Kristo unabaki mkate ule ule, lakini ulianza kuvuja damu pale mwili wa Kristo ukawa kabisa ni damu, na kile kitambaa kilicho chini yake kikageuka kuwa damu, na damu nyingine ikaingia kwenye altare pale. Sasa akawa na wasiwasi mkubwa, akajaribu kuficha ficha, lakini waamini baadhi aliyokuwa nao waliweza kugundua. Kumbe hapo baada ya ibada hiyo ikabidi wapeleke taarifa kwa Baba Mtakatifu Urbano wa Nne ambaye alikuwa anaishi wakati huo kwenye mji uitwao Oviedo. Baba Mtakatifu Urbano wa Nne akatuma baadhi ya watu kuchunguza tukio hilo na kuona usahihi wake. Wakaona ni kweli na wakamletea taarifa. Basi kabla ya hapo, mwaka mmoja pia kabla, kulikuwa na sista mmoja, mtawa mmoja ajulikanaye kwa jina la Juliana, na yeye alikuwa ameishapata maono zaidi ya mwaka mmoja, Bwana wetu Yesu Kristo akimtokea na kumwambia kwamba auambie uongozi wa kanisa uweke sherehe maalum ya kuheshimu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ombi lake alishalipeleka kwenye uongozi wa kanisa, ila lilikuwa bado halijatekelezwa. Kumbe baada ya muujiza huo wa huyo padre pamoja na maono ya huyo sister, Baba Mtakatifu akayaunganisha yote hayo, akaona kwamba ni ya kweli na akaona ni vyema na busara na haki kufanya kitu cha pekee katika kanisa, kuwa na sherehe maalum ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na akafanya maamuzi kweli hapo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 1264 sherehe rasmi ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ikaanzishwa. Na akamwomba Mtakatifu Thomas Aquinas atunge nyimbo na ibada ya misa yenye sala za siku hiyo. Na ndiyo maana kuna wimbo maalum wa Tantum Ergo, sakramenti kubwa hiyo. Basi Mtakatifu Thomas akautunga, na hapo tukaanza sherehe hiyo rasmi katika kanisa. Kumbe ni sherehe ya muhimu, ndiyo maana tunaandamana mabarabarani tukimwamini kwamba Huo ni mwili na damu ya Kristo, tukiwa tumeandamana na mwili wa Kristo uliopo katika monstrance au kionyesho, tunatembea mabarabarani kwamba hicho ndicho tunachokiamini, lakini na kuadhirishia watu kwamba huyo ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe hiyo ndiyo historia fupi ya sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tunayoadhimisha Jumapili baada ya sherehe ya Utatu Mtakatifu. Masomo yanayotuongoza kwenye sherehe hii ya leo ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, somo la kwanza kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 3 mpaka wa 8. Somo la pili kutoka barua ya kwa Waebrania sura ya 9 mstari wa 11 mpaka 15, na Injili inatoka Injili ya Marko sura ya 14 mstari wa 12 mpaka 16 na mstari wa 22 mpaka 26. Tusikilize somo la Injili. Siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo twende tukuandalie uile Pasaka? Akatuma wawili katika wanafunzi wake akawaambia, nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji, mfuateni, na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, mwalimu asema, ki wapi chumba changu cha wageni ni ile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye mwenyewe atawaonesha orofa kubwa imeandikwa tayari, humo tuandalieni. Wanafunzi wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Nao walipokuwa akila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa akisema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amini nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya katika ufalme wa Mungu. Nao walipokwisha kuimba, walitoka kwenda mlima wa Mizeituni. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu yangu, somo hili nililolisoma linasema kitu kimoja kikubwa sana ambacho ni mwanzo wa kitu tunachokiadhimisha, hii sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika karamu ya mwisho ambayo Yesu aliila na wanafunzi wake wakikumbuka Pasaka ya Wayahudi, kukombolewa kutoka utumwani, ile kumbukumbu ya Pasaka ya Wayahudi Yesu alibadilisha na kuleta maana mpya. Tumesoma akiwa na mitume wake jinsi ambavyo alitumia mkate pamoja na divai, akavibariki vyote, wakala na kunywa. Lakini akawaambia, mnachokula ni mwili wangu na wanachokunywa ni damu yake. Na akawaambia kwamba kitendo kile alichokifanya akawapa mamlaka wale mitume wake kwamba wakifanye milele yote mpaka pale atakapokuwa amekuja. Mitume hao waliendelea kutekeleza amri ya Bwana, na wao wakawa wamewarithisha waliowafuata, na tangu hapo mpaka leo kitendo hicho tunaendelea kukifanya. Yesu aliwapa mitume mamlaka, mitume waliwapa mamlaka kutoka kwa Yesu maaskofu na wachungaji ambao ndio sisi mapadre tunafanya kitendo hicho. Kusema ukweli, Ekaristi Takatifu ni zawadi ya pekee ambayo Bwana ametuachia. Yeye mwenyewe ameamua kubaki nasi. Baada ya Yesu kufa na kufufuka na kupaa mbinguni, Yesu hayuko nasi kimwili tena. Lakini Yesu aliona ule umuhimu kwamba asituache yatima, abaki nasi kwenye sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ndiyo maana kwa mamlaka padre anayokuwa nayo ambaye ameyapokea kutoka kwa Yesu mwenyewe alipowarithisha mitume, mitume wakawarithisha maaskofu, na sisi wenyewe mapadre tukapata mamlaka hayo. Padre anapochukua ule mkate akaubariki, akashukuru kwa kutumia maneno yale ya Yesu, si maneno mengine yale ambayo tumeyasikia nikiyasoma. Mkate ule si mkate tena, bali ni mwili wa Kristo. Na anapochukua ile divai akashukuru, akaibariki kwa kutumia maneno ya Yesu mwenyewe, ile inageuka kuwa damu ya Kristo, si divai kama kawaida. Japo kwa macho yetu hata katika maonjo tunapokula mwili wa Kristo ule na kunywa damu ya Kristo, tunaona kwamba bado ina maonjo ya divai na mkate ule, lakini si kitu hicho, ni mwili na damu ya Kristo. Kinachobadilisha hayo yote ni maneno ya Yesu mwenyewe na padre ambaye ni mpakwa mafuta, ni kuhani aliyepata mamlaka kutoka kwa Yesu mwenyewe. Ndugu yangu, ni kuombe uwe na imani kwa mafundisho hayo, uwe na imani tena kubwa kwa hayo aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati mwingine watu tunakuwa na wasiwasi, tunasema kweli hicho kitendo kinatendeka, kama nilivyowasimulia historia ya yule Padre Peter Mjerumani ambaye alikuwa na wasiwasi mpaka ule muujiza ukatendeka. Sisi tusiombe kwamba muujiza huo utendeke au kwamba tupate muujiza wa aina fulani ndipo tuweze kuyaamini haya. Hapana, hayo ndiyo mafundisho ya Kristo, ndiyo mafundisho ya kanisa ambayo ninayaleta kwako uendelee kuyaamini na kuyatenda katika maisha yako ya kila siku. Katika katekisimu ya Kanisa Katoliki, hasa ile katekisimu kubwa ambayo ndiyo hii hapa, kwa wale mlionazo na waomba mtasoma, unaweza ukasoma namba 1333 ambao utaona matumizi ya mkate na divai, utapata elimu zaidi. Muda wetu ni mfupi hapa, lakini vile vile ukisoma namba 1337 utaona ni kwa jinsi gani yale maelezo niliyoyatoa ya kuwekwa kwa Ekaristi yameelezwa vizuri pale. Lakini naomba nikusomee namba 1357 ambayo tunakumbushwa juu ya kutekeleza amri ya Bwana. Nasoma Katekisimu Katoliki namba 1357. Tunaitekeleza amri hii ya Bwana tunapoadhimisha kumbukumbu ya sadaka yake. Kwa kufanya hivyo, tunamtolea Baba kile ambacho yeye mwenyewe alitupatia. Vipaji vya uumbaji wake, yaani mkate na divai, vilivyogeuka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa maneno ya Kristo kuwa mwili na damu ya Kristo. Kwa namna hii Kristo anafanywa awepo kweli na kwa namna ya fumbo. Kumbe pale pade kwa maneno yale anapoyatamka na kwa kutumia maneno ya Kristo, Kristo anakuwemo katika mkate ule na divai ile, lakini ni kwa namna ya fumbo. Kwa hiyo tunapaswa kuiangalia Ekaristi hiyo namba 1358 kama tendo la shukrani na masifu kwa Baba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya hayo mafumbo ya mkate na divai, maumbo hayo ya mkate na divai ni shukrani kwa Mungu. Lakini kama kumbukumbu ya sadaka ya Kristo ya mwili wake, tunakumbuka yale Kristo aliyoyafanya kwa namna ya pekee. Lakini la tatu, kama uwepo wa Kristo kwa uwezo wa neno lake na roho yake, ni Kristo mwenyewe anakuwepo pamoja nasi. Lakini namba 1357 inaeleza zaidi, utasoma maneno hayo ni ya msingi kabisa. Na namba 1363 na yenyewe ina maneno mazuri, naomba nikusomee. Inasema hivi: Ekaristi ni kumbukumbu ya Pasaka ya Kristo, ni utekelezaji wa matoleo mithili ya sakramenti ya sadaka yake moja. Na kadiri ya maana ya maandiko matakatifu, kumbukumbu si ukumbusho tu wa matukio yaliyopita, bali tangazo la maajabu ambayo Mungu ameyafanya kwa ajili ya watu. Tunapofanya hivyo tunakumbuka, lakini sio kukumbuka kitu kama cha kihistoria. Tunatangaza maajabu ya Mungu.
Na ndiyo maana tunasema kile kilichotendeka Kalvari kinafanywa upya. Na hapo ndipo kanisa hili linatoa mafundisho ya Kristo aliyotaka tuyatekeleze. Baada ya kuona hayo mafundisho ya kanisa, ambayo nakuomba mengine zaidi usome kwenye kitabu hiki cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki upate ufahamu zaidi, naomba niende sehemu ya tatu na ya mwisho, changamoto zinazotukabili kwa sasa kuhusiana na sakramenti ya Ekaristi Takatifu au sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nitaje chache. Pale tunapokomunika mwili wa Kristo, padre anakomunisha, anamwambia Mkristo mwili wa Kristo. Yule anayepokea mwili wa Kristo au damu ya Kristo anaitikia amina. Maana ya neno amina ni na iwe hivyo, au imeisha kuwa, au ndivyo ilivyo, au nakubaliana na hilo bila kuwa na shaka yoyote. Ndiyo maana ya neno amina. Kwa hiyo padre akisema mwili wa Kristo, tunaitikia amina. Ila inashangaza, sijui kama watu wanafahamu au tunafanya makusudi, padre anaposema mwili wa Kristo, kuna muumini mwingine anakaa kimya, anakuangalia tu hivi, anapokea. Mtu mwingine anatikisa kichwa hivi, unamwambia mwili wa Kristo, anatikisa kichwa hivi, hasemi lolote. Mtu mwingine unasema mwili wa Kristo, anaitikia milele amina. Nishakaa parokia moja, kulikuwa na vijana fulani, sijui ilikuwa ni kawimbi, unasema mwili wa Kristo, anaitikia na uliwe. Ni majibu ambayo yote haya niliyoeleza si sahihi, na kimsingi inabidi kama padre akisema mwili wa Kristo hujaitikia vizuri, basi usipate mwili wa Kristo kwa sababu huamini hilo. Tuzingatie mafundisho ya Kristo, mafundisho ya kanisa, tuitikie amina. Lakini kitu kingine ni kuhusiana na namna tunavyopokea Ekaristi. Pengine hatuipokei kwa heshima. Kanisa limetoa namna mbili, unaweza ukapokea Ekaristi Takatifu kwa ulimi au kwa mkono. Mimi kwangu kwa ulimi ndiyo njia iliyo nzuri zaidi, kwa sababu napokea vizuri kabisa, lakini kwa mkono bado ni njia nzuri. Lakini kwenye wale wanaopokea kwa mkono, pengine kuna chembe chembe ndogo za Ekaristi Takatifu zinabaki kwenye mkono, inabidi na zenyewe tuzichukue, kwa sababu hata kama ni kipande kidogo cha Ekaristi Takatifu kilichopo kwenye mkono wako ni Kristo mwenyewe. Sasa mtu mwingine anamaliza kupokea, unaweza kuona mwingine anapangusa mikono hivi. Ni makosa makubwa na kukufuru Ekaristi Takatifu. Au pengine kwa wale wanaopokea kwa mikono, mtu anakunjua mikono hivi, anakunjua mikono hivi, si sahihi. Tupokee vizuri mwili wa Kristo hivi. Lakini tunapoingia kanisani, Yesu yumo katika tabernakulo kule mbele, tupige goti vizuri. Mtu mwingine anaingia kanisani anatembea kama mtu anayetembea sokoni, si heshima. Tuwe na ibada na tuheshimu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini leo pia tunafanya maandamano. Kwanza tunaamini Kristo huyo, tutaandamana naye barabarani. Tuwe na moyo wa heshima na ibada tunapofanya maandamano hayo. Sio maandamano kama ya kwenda kwenye mwenge au kwenda sokoni au kwenye mkutano wa siasa, hapana. Ni maandamano ya ibada. Tuwe na ibada, tuwe watu wa sala, lakini na watu waone kwamba kweli hii kitu kinachofanyika ni kitakatifu. Tuimbe, tumshangilie Kristo, lakini yote hayo tuyafanye kwa ibada. Hii ni zawadi ya pekee aliyotuachia Kristo. Tuifanye, tumwabudu Kristo kwa moyo wa ibada na heshima kuu. Mimi nikutakie sherehe njema ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe katika maumbo ya mkate na divai azidi kuyalinda maisha yako na kubariki katika yote na kuongezea imani, na mimi aniongezee imani, na jina la Bwana lizidi kusifiwa daima na milele. Baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.